Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Asante. Kama mlivyoona kwenye ile taarifa ya afya na masuala ya udumavu na ukuaji wa watoto. Kwanza mimi nashukuru kwamba hii programu imeletwa kwetu wakuu wa mikoa na itanipa nguvu kubwa sana mimi sasa kufuatilia. Sasa nilikuwa nimeanza tayari kuzungumza na vikundi vya kina mama hasa kwamba kwa mfano Kilimanjaro hatuna tatizo la chakula hasa, lakini tuna tatizo na kina mama hawashindi nyumbani kulisha watoto. Kwa chakula kipo lakini hakuna mtu wa kuwapa watoto. Utaona mikoa ya aina hiyo kama Kilimanjaro, Bukoba, Mbeya, ukiona kwenye ile graph sisi ndio tuko chini. Sio kwa sababu hakuna chakula, ni kwa sababu watoto wanakula chakula cha aina moja na wanaachiwa ama bibi mzee sana ambaye hawezi kutafuta mbadala wa chakula zaidi ya kuchemsha ndizi. Na hii mikoa ni mingi ile ambayo inazalisha chakula cha ndizi kwa mfano. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana kwetu kwamba sasa tunakwenda kuweka mkazo, lakini sisi tunahitaji kuweka mkazo kwa akina mama kutenga muda kwa ajili ya malezi ya watoto. Pesa tu hainunui afya. Kwa hiyo watu wangu kule ni wajasiriamali wazuri sana. Kina mama wanaamka asubuhi na mapema sana, 11 wako sokoni kuuza bidhaa zao, lakini nani wanamwachia majukumu ya nyumbani? Hawa watoto tunazaa ndio mwendelezo wa taifa, hatuzai maboga. Kwamba yakishakuwa yanaliwa yanaisha. Binadamu sio boga. Unaona, kwa hiyo hapo ni kitu tofauti sana kwa upande wa Kilimanjaro. Nafikiri watu wangu wataelewa, wataiona hii haja. Kwa hiyo sisi fedha za serikali zipo, zikija zitaongezea nguvu na hasa kwenye chakula cha shuleni. Lakini kama mtoto amekwisha dumaa utotoni na tangu mama yake akiwa mjamzito naye, kama mafunzo ya afya yanavyotuambia, mtoto yule uwezekano wa kukua kimwili na kiakili ni mdogo. Kwa hiyo sisi tuna hilo tatizo, lakini kwa hiyo sasa ni kiasi cha kuwasaidia watu kusawazisha sawasawa kati ya muda wa kazi, muda wa uzalishaji na muda wa familia.